Walichoamua klabu ya Simba ni kuimaliza tu Yanga. Kwa hiki ambacho wamekifanya kwenye jezi, naweza nikasema kwamba wamefanya kitu kikubwa, wamefanya kitu cha kiupekee, wamefanya kitu ambacho huenda wengi tulikuwa hatufikirii, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya tunasema kwamba kibegi kimesumbua na sasa zinakwenda kusumbua jezi. Hizi ni jezi zenye ubora wa hali ya juu, jezi ambazo zina utulivu, jezi ambazo zina kila kitu. Kabla sija kuonyesha hapa jezi, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Hebana, kama kawaida tunaanza kutazama moja kwa moja jezi nyekundu, jezi ambazo ndizo zitakuwa za uwanja wa nyumbani. Hizi hapa ndizo jezi nyekundu ambazo zitatumika msimu wa mwaka 2023 2024, yani jezi ambazo zitatumika kwenye kiwanja cha nyumbani, jezi bora, jezi zenye muonekano. Ukitazama hapo pana Sunderland Mo Sports, ukitazama upande wa kulia utakutana na Mo Extra, ukitazama upande wa kushoto unakutana na logo ya Simba, afu hapa ile Mbet ambao ndio wadhamini wakuu ndani ya klabu ya Simba. Hizo ni jezi ambazo zitatumika kwenye kiwanja cha nyumbani. Si hiyo tu, bali tazama jezi ya golikipa. Yaani Simba wameumiza kuanzia jezi ya nyumbani, lakini pia hawajaacha pia kwenye upande wa kipa. Rangi hiyo hapo ya blue, jezi ambayo ina muonekano kweli kweli. Hiyo ndiyo jezi ambayo itakuwa inavaliwa na golikipa kwa upande wa klabu ya Simba, jezi ambayo yenye utulivu kweli kweli. Lakini pia jezi nyeupe, jezi ambayo itatumika moja kwa moja kwenye kiwanja cha ugenini. Hiyo hapo jezi nyeupe, tazama namna ambavyo ilivyo. Mtazame huyo Jean Baleke ndani ya uzi ambao utatumika ugenini. Una alama fulani hivi ya SSSS, jezi fulani hivi ambayo imekaa kwelikweli, jezi ambayo ipo kwenye utulivu wa hali ya juu, jezi ambayo ina kila kitu, jezi ambayo ukiitazama unajua kabisa kwamba hii ni jezi kweli. Hawa Simba msimu huu kwenye usajili wamesumbua, kwenye kibegi wamesumbua, mpaka kwenye jezi. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavishangaa, lakini moja kwa moja twende tuitazame jezi ya ugenini. Hii hapa jezi ambayo itatumika ugenini kwa upande wa klabu ya Simba. Ina rangi nyeupe kwa mbali, alafu pia ina rangi ya bluu kabisa ambayo imetulia kabisa. Jezi ambayo ina utulivu, jezi ambayo tunasema kwamba zimetulia. Haya, hizi hapa jezi zote tatu kwa pamoja, nyumbani, ugenini na jezi nambari 3. Hizo hapo zitazame. Kwa uzi huo wa Simba unaupa asilimia ngapi? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito.